Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Leo nazungumza na rafiki yangu, dada yangu, ambaye yeye anapenda kuwapa watu sababu kwamba oh, huyu hajanitafuta kwa sababu yuko busy, huyu hana wakati na mimi kwa sababu yuko busy. Wewe fahamu busy? Je, unafahamu 60% ya watu wanashika simu zao kila baada ya dakika 3? 60% ya wanadamu wote wanashika simu zao kila baada ya dakika 3 kuangalia. Na asilimia 40 iliyobaki wanatembea na simu zao mkononi. Kwa mtu asipokupigia, mtu asipokujulia hali, ameamua yeye mwenyewe. Na unajua unaweza ukaongea na mtu ndani ya dakika 1 na mkaelewana. Na unafahamu kutuma message ya habari naendeleaje inachukua sekunde 30 tu. Kwa mtu asipokutumia habari, wajua amejisikia hajataka kutuma. Na unakumbuka Israeli ilivyoipiga Irani? Irani ilichukua muda gani kujibu mapigano? Masaa 24 tu. Sasa kwa nini wewe unaamini kwamba mtu anaweza akachukua siku 3 asikutafute, wiki, mwezi asikutafute na akawa yuko busy? Ule utampa kisingizio gani? Wewe unaposti status, unaenda kuangalia view kama ameangalia. Unaondoa profile ya WhatsApp ili ajue kama wewe umemblock. Utaishi maisha haya mpaka lini? Kwa nini uishi mahusiano ya mitego mitego? Yaani wewe na yeye mnatafutana. Kiposti status unamhide ili rafiki zako wasikuone kwamba umerudiana naye. Yaani yeye unamhide kwa rafiki zako. Sasa kama ni mtu ambaye unaweza kuwa naye kwa kumhide, kwa kumficha, una haja gani ya kuwa naye? Kwa sababu unaona aibu, maana ulishamaliza maneno kwamba simtaki simtaki, na wao akakwambia hakufai hakufai. Lakini sasa hutaki kukubali katika nafsi yako kwamba huyu mtu hanifai, kwa hiyo watembea naye nyuma ya pazia kwa kumficha ili jamaa wasijue. Je, ukipata mimba bahati mbaya utafanyaje? Mungu akachukua uhai wako umelala naye utafanya nini? Au akafa yupo kwako utafanya nini? Kwa nini unapenda tabia za misituni? Kwa nini usiishi kama mwanadamu uliokamilika? Upende unapopendwa, uhangaike unapohangaikiwa, utoe unapopewa, upokee unapotoa. Kwa nini unataka kuishi tofauti? Kwa nini leo usipumzike ukatafuta mtu ambaye anakuhitaji? Mtu ambaye hutompa sababu, mtu ambaye hatakukimbia, mtu ambaye hutahitaji kumcheki kila saa kama maharage. Upo, upo, upo. Mbona unitafuti? Kwa hiyo mimi sipokutafuta ndo hatutafutani. Yaani ukiona kauli zimefika hapo, kwa hiyo mimi sipokupigia ndo hunipigii, ujue hapa tayari nanga imepaa. Kwa hiyo ujiongeze na utumie akili na ujue siku gani mwaliko wako umekwisha. Sio sehemu mwaliko umekwisha we bado unataka kukaa. Jiongeze. Nakutakia kila la heri. Na pole ikiwa nimekuambia ukweli. Lakini ukweli unauma ila utakufaa. Asante.